Umesanya na kweli penye natoka. Unateseka hata sasa hivi wanalala huko pale. Mr. Speaker, sasa hawa wanafanya hivi ndio tuone wako nayo. Hapana, kama uko nayo mnapeleka, mbona usaidii mwenye ako chini? Mwingine amepeleka ng'ombe 100, ng'ombe 30, mbuzi 50, kuku moja na kanga. Sisi wajinga.
Lazima angesema hapo kwa Nuru.
Hapana.
Kanga lazima angesema.
Mbona mlipeleka kitambo, Mr. Speaker? Mr. Speaker, tutakubali.
Ah,
Viongozi,
Nyinyi mnafanyana ukabila.
kama unajua ni kiongozi, kama ni kiongozi na ulipeleka kitu yoyote kwa Raila Amolo Odinga, imeandikwa.
Nyinyi by the way mnafanya vitu zenye mnafanya vitu zenye hazimake sense. Hakuna mnaweka vitu zingine zenye hata
Kama unatoa ng'ombe, ng'ombe 100.
Waluya gani? Anaongeanga one time two term, one time two term.
Ukitoa mbuzi, mbuzi 50.
Ni nini mnafanyana vitu zingine mnaweka tu watu wa two term ndio wanaongea hapa.
Unatoa kondoo kama sisi mbili tulipeana, lakini tulipeana mingi sisi, tulinunua tena kuku pia ikaenda, kuku moja na kanga.
Ati bado watu watatu mbele na media haijafungwa. Peleka hata speaker hapa.
Na hii kwa fupi, lazima hii kwa fupi.
Wajaluo wako hao si sasa hivi unawapanga hapa.
Kama wewe kwa kimila yetu kama Wajaluo, kimila yetu
Hao ni
hiyo sasa ni makumbusho.
watu wabaya.
Sasa tulikuwa tunaenda makumbusho ya Raila Amolo Odinga.
Wamekula huko.
Uende na kuku, unaona kondoo.
Hao watu wachana.
Kondoo. Usilete mbuzi kwa Raila. Mbuzi hatutaki sisi.
Tulilala naye huko.
Leta kondoo. Hiyo ndio kimila yetu. Sio kuku, sio ng'ombe. Sasa angalia kitu unapeleka kwa Raila. So
Lakini amepata mileage.
mwenye kusave
No.
2027
Amepata mileage na hiyo.
ni Ruto peke yake. Lakini hao wote kutoka governor mpaka MCA, kama hujafanya kazi nyumbani.
Kweli.
Lakini Ruto kusave. Hapo na tuongei.
Ala.
Hapo unaona unalazimishwa. Hapo na two term. Hapo na bwana, hapo ulazimishwi. Hapo na ipigwi. Hapo itakuwa imebaki tu hivyo. Ruto two term. Imebaki tu hivyo. Kura yake sasa ipigwa. Tunaongea kutoka governor mpaka MCA. Kama fanyi home. Kama anafanya kazi tutampigia. Na kama fanyi ni yeye na debe. Kura yake ni yeye ajiingizie. Kura yake apige yeye mwenyewe.
Hatukujua na yetu ndio ikaanza kutumika.
So kwa Ruto naye hapo na tusibisane. Hapo naye iko sawa, hapo na two term na hiyo lazima.
Unajua sisi tulikuwa aje. Pesa tumepewa matanga.
Mimi ni mtu wa ODM. Mimi ni mtu wa ODM. Mimi ni mtu wa ODM. Lakini watu wa ODM, watu wa ODM wenzetu. Oh, tumesimama mara zote. Tukaibiwa mara zote. Na tuko na CS yenye tulipewa. CS, kuna CS iko. Mbadi alipewa kazi tukaona hakuna kazi anafanya, anakaa kwa nyumba kusoma gazeti. Yo, alipewa kazi hakuna tunafanya. Oparanya hatugage ongeangi. Hapana.
Anaoa.
Mulipewa kazi na Raila nyinyi. Sasa mwenye alipewa kazi Mungu amemchukua anamtengenezea pahali pazuri mbinguni.
Ogole.
Sasa ni sisi na nyinyi.
Kabisa.
Hakuna kitu mnafanya nyinyi.
Ogole.
Mbadi hakuna kitu anafanya. Hajaandika hata mtu mmoja. Oparanya hakuna kitu amefanya. Yo, Bwaksa Bwaksa Mombasa. Nyinyi bwana. Raila alichukua marafiki wake. Hao walikuwa rafiki nyinyi mlikuwa rafiki ya Raila. Sasa Raila yuko na mtufanyii kazi. Watu wanachukuliwa, mchukue watu. Imefika ni sisi na nyinyi. Kwa ballot 2027 kitu yenye ulifanya unasimama mbele yake. Kama ulikuwa unakula wanawake, anachukua wanawake wote sanya wakae nyuma yako. 2027 Kama unafanya, kama ulifanya unarudia. Na kama baba naenda kusaidia baba mbele. Ngo, hakuna kusaidia Raila raundi.
Natembea Kalonzo.
Wale wa kushika mkono, nishike mkono, naenda kusaidia Raila.
Lakini Oparanya
Baba is not.
Atuye anasema ati wetu kwa Waluhya hawezi tembea.
Na baba ameenda.
Joshua ambaye aliteremshwa kutoka mbinguni.
Na juzi mimi nimekuwa Bondo. Na ndio niliamini kidogo Raila amekufa. Juu mimi nimezaliwa nikapata Raila hako. Na sikuwa nimefikiria ati mimi sasa naweza ongea kwa kifo ya Raila. Ni uchungu. Ni uchungu kwetu zaidi. Na mimi sikupewa nafasi ya kuongea kwa Raila, lakini ningepewa nafasi ningelia one week. Kama nalia tu. Unajua mahali amefanya nini? Amenitoa. So kama unatumia jina ya Raila Amolo Odinga vizuri, kama haku utakuwa somewhere. Na kama alikuwa ukimpinga, utauza njaa yako hadi ukiwa na miaka 90. Nimekuambia
Obo siasa ne rach.
na hapo kwa Ruto hatutaki watu wengi, tuko sawa.
Gari imejaa.
Ruto amejipanga, Ruto ako sawa. Jamaa anafanya kazi usiku na mchana, halali.
Huyu jamaa anauza Ruto.
Ruto anafanya kazi throughout, yaani amefanya kazi kuliko siku amekaa kwa serikali. Huyo muda anarudia na sisi wanasema Wajaluo tupigagi kura. Kama unajua mahali penye huko, kata tu kura hapo, si Wajaluo sisi. Usiende nyumbani. Mahali huko chukua kura hapo na ukate hapo. So wakisema oh, hawakuenda, tumepiga. So chukua kura. Pigia Ruto peke yake. Sio gavana, hapana. Gavana kama hakufanya aende nyumbani. So 2027 ni Ruto peke. Sikaongea.